Wakati tume inaendelea kuratibu, kusimamia na kuendesha uchaguzi huu kwa kutumia sheria za uchaguzi, vyama vya siasa, wagombea na wananchi wanakumbushwa kuwa katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi hazijasimama, hivyo wajihadhari na vitendo ama matamshi ambayo yanaweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi. Kila mdau akitimiza wajibu wake kwa kufuata taratibu, Watanzania wataweza kupiga kura kwa amani siku ya uchaguzi. Tume inatumia nafasi hii pia kuwatoa hofu wapiga kura wote wenye mahitaji maalum, kwa kuwa maelekezo yametolewa kwa watendaji wa uchaguzi kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, wajawazito, wakina mama wanaonyonyesha, waliokwenda na watoto vituoni, wazee na wagonjwa.
Wanaume kwa hiyo itakuwa ni 49 asilimia hiyo nukta 67, ambayo sawa na milioni 14,496,604. Kwa hiyo tutaona namna ambavyo wanawake wana nafasi kubwa katika masuala ya uchaguzi. Tumetoka mbali, tunakwenda tunajisogeza. Kwa hiyo sasa wanawake nao wanapata nafasi ya kushiriki michakato hii ya uchaguzi.
Nafahamu tunaruhusiwa kwenda na wasaidizi, nafahamu pia ziko tactile ballot, lakini ninafikiri hiyo njia ya pili ya tactile ballot ni nzuri zaidi kama tutaweza kuzitumia. Lakini nahisi kuna changamoto moja, watu wenye ulemavu wenyewe wasioona bado hawafahamu namna ya kuzitumia.
Wakati wanatarajia sasa kwamba wahesabu kura, tuombe sana vyombo vya ulinzi na usalama viwe macho, visikae pale tu, lakini kuwepo na wanaozunguka maeneo hayo